Na hapa nilielekeza kwamba halmashauri kuhakikisha inalipa deni la shilingi milioni 12. Sasa hapa nikawa najiuliza, inalipa kwa nani? Inamlipa meneja wa kiwanda ambaye yuko chini ya halmashauri? Sasa hapa sijaelewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa ufafanuzi wa hapa. Na kiwanda tunafahamu kilikuwa kimesimama muda mrefu. Kwa hiyo aliyesababisha kiwanda hicho kisimame au kikwame ni halmashauri, na nikisema halmashauri ni madiwani, mkurugenzi. Sasa nataka nifahamu zaidi, huyu anayedaiwa anadaiwa milioni 12 halmashauri, anadaiwa na nani na kwa sababu gani? Asante mwenyekiti.
Kabadi kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya fedha. Ni kweli kwamba kiwanda kilikuwa kinadai kwa sababu kuna shughuli nyingi ambazo zimetekelezwa na halmashauri ambazo zilikuwa zinahitaji matofali na matofali yale yalikuwa yakichukuliwa kwenye kiwanda chetu, ndipo ikapelekea kwamba kuna deni hili la shilingi milioni 12, lakini pia kuna matofali yalikuwa yanaenda kwenye ngazi za kata kujenga zile facilities. Kwa hiyo kwa ujumla wake kiwanda kikawa kina dai shilingi hizi milioni 12. Kwa hiyo kamati ilipofika, ndio maana ikaelekeza halmashauri kwa maana ya mkurugenzi kwamba hakikishe fedha hizo zinalipwa ili kiwanda kiendelee kufanya kazi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba tayari tumeshapeleka fedha kwenye kiwanda kile shilingi milioni 18, lakini pia na mafuta shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kiwanda kile kinaanza kufanya kazi, na pia kuna utaratibu wa manunuzi umeshakamilika wa tofali 1,200, na hata jana nimeambiwa tayari kiwanda kimezalisha matofali, idadi yake sina hapa, lakini meneja niambia tayari wameshaanza kuzalisha. Kwa hiyo naomba niseme hiyo ndio hali halisi iliyoko kwenye kiwanda chetu.
Kwamba kwanza amekiri kwamba wanadaiwa milioni 12, lakini katika majibu yake amesema wamepeleka milioni 18. Sasa hebu tujaribu kuangalia hii sentensi. Tunadaiwa milioni 12, tumepeleka milioni 18. Tumepeleka kwa maana tumelipa, kwa sababu kama unadaiwa alafu wewe unapeleka na umetoa na mchangano tena mmetoa na hela ya mafuta milioni 5 kama nimesikiliza vizuri. Sasa hapa sijaelewa, tunadaiwa badala ya kulipa tunapeleka au hatudaiwi? Mheshimiwa Mwenyekiti bado hajafafanua vizuri. Amesema kwamba tofali zile zimeenda kwenye miradi iliyoko kwenye kata zetu. Tunafahamu sote tuna kata 18 na miradi iliyoko tunaifahamu. Bora angetoa ufafanuzi ni miradi gani. Kwa mfano nishasikia kwamba kuna miradi ile, kwa mfano tulikuwa na miradi ile ya kujenga labda vyoo, kwa mfano Buhongwa soko la dampo, tofali zilitoka pale zikaenda kujenga choo pale, na tulitenga bajeti hapa, mwenyekiti unafahamu, tukalizia ikatumika kwa ajili ya kuondoa machinga na kutengeneza miundombinu, lakini inaonekana ile fedha haijalipwa. Je, haikutoka? Na sisi tulilizia itoke kwa ajili ya matumizi hayo. Sasa kaimu mkurugenzi hapa anasema tu miradi ya kwenye kata, lakini angefafanua tungefahamu kwamba ni kweli hiyo miradi ilitengewa fedha na hiyo fedha kwa nini haikutoka. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, mimi kilio changu siku zote ni hiki na naomba nikiweke tu vizuri kwamba kama kiwanda ni cha kwetu, nilisema kwamba haipo sababu ya kutuuzia tofali. Mradi ni wa kwetu, tunajiuzia wenyewe. Leo tunasema tunadaiwa, lakini leo tunapeleka fedha baada ya kulipa. Mheshimiwa mwenyekiti, nilisema awali kwamba wewe tunakuaminia, naomba kaungane tu na wengine katika kikao kijacho, mliweke vizuri hili swala la kiwanda chetu cha tofali. Hapo nyuma kilikuwa kinatusaidia sana. Kata ilipoanzisha ujenzi wa madarasa, tulipofika sehemu ya kukamilisha msingi, tulikuwa tuleta taarifa huku tunaomba kupewa tofali, tunapewa zile tofali na wananchi wanaona, wanapata juhudi ya kuendelea kuchangia miradi kama hii. Lakini leo tumefika sehemu sisi tumebinafsisha wala haieleweki hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba tukiendelea kusema tunauziwa tofali, matokeo yake ndio haya. Hela zinatolewa haziendi kulipwa, tunaendelea kudai namna ile.
Mwenyekiti, naomba hili swala la kiwanda chetu tuliweke vizuri ili kiwanda hiki kisifike sehemu kikakwama tena. Asante mwenyekiti.